Wanatoa, wanaswali alafu wanatoa zaka. Hii suala la, lazima utoe suala la kutoa zaka. Leo matajiri hawataki kutoa zaka. Tunawaambia tajiri asiyetoa zaka mshirikina, tajiri asiyetoa zaka mshirikina. Wailul lilmushrikina alladhina hum la yu'tuna zaka, adhabu kali itawathibitikia washirikina. Washirikina wepi? Wenye kupewa mali halafu wakawa hawataki kutoa zaka. Mungu aliwatia kwenye nafasi ya ushirikina, hata kama hafugi majini, hata kama haabudu miungu mingine, anamwabudu Mungu wa haki, lakini kitendo cha kuipenda mali yake, basi huo ndo ushirikina. Karuni laanatullahi alididimizwa yeye na mali yake. Leo sisi tumeng'ang'ania mali, matajiri waangalie walivyong'ang'ania mali mpaka wanapewa maradhi, hawajui kama yale maradhi wanapewa kwa sababu hawataki kutoa zaka. Leo India wanakufahamu zaidi kuliko msikitini. Mtu India anakujua, msikiti uko jirani yake haujui, anapita na gari tu chesa maktuu sijui magari gani sijui yanatelea tu magari, watu wanaona raha tu na wake zao. Mungu anaambia basi, ninachokijua mimi nikupe sukari, maana ushakula sukari nyingi ya wanyonge, nakupa sukari. Tajiri anapigwa sukari, akitoka nakupa na pressure na kutia wasiwasi, maana kwa sababu ya dhulma ulizozifanya umechukua pesa za wanyonge umekula. Anapigwa kitu, baadaye mtu nakuja kumwona, anakuja tena anataka dua. Dhulma ina dua jamani? Dhulma haina dua. Rejesha haki za watu, matajiri watupe haki zetu sie. Tena sisi tunajigamba sawa, wanazo haki zetu kwa sababu mali.